Ambapo msafara wa MPESA Sokoni umeingia Mlolongo kwa shamra shamra za miaka 18 ya huduma za MPESA humu nchini. Kampuni ya Royal Media inahusika kwenye msafara kufanikisha maadhimisho ya MPESA Sokoni. Kama kawaida, tunaungana na mwandishi Steve Shitera ambaye anafuatana na mlolongo huo wa safari za MPESA Sokoni. Mko wapi sasa?
Babu, bila shaka msafara ulianzia Mlolongo mapema leo na umeingia katika mji wa Kitengela, na sasa tunapozungumza msafara uko katika mji wa Isinya. Kumbuka kwamba leo ni siku ya 28 ya msafara wa MPESA Sokoni barabarani. Msafara umevuka milima na mabonde kukutana na Wakenya, mahususi wateja wa MPESA, ikisherehekea miaka 18 ya huduma za MPESA nchini. Kumbuka kwamba MPESA imeweza kukengeusha kabisa jinsi miamala ya kifedha inavyofanyika kwenye simu ya rununu tangu izinduliwe mwaka 2007, na hii leo Wakenya wengi wameweza kuzawadiwa tu kutoka Mlolongo, Kitengela na hapa Isinya pia wapo tu kwenye mlolongo huo wa kuweza kuzawadiwa. Zawadi ni kemkem kama njia moja tu ya Safaricom kuwashukuru wateja wake ambao wameganda kwenye huduma za MPESA na huduma za Safaricom kwa jumla. Hapa ninaye mkuu wa shughuli hizo za miamala ya MPESA, anajulikana kama Martin Chere, aweze tu kutupea taswira ya jinsi mambo yalivyo kutoka tulipoanza. Martin, kumbuka tumekuwa naye kwa misafara yote ya MPESA, atueleze tu kufikia sasa ameridhika ama bado kuna mahali ambapo panahitaji kusukumwa?
Asante sana. We can never say thank you enough to our customers. So it's very, very important for us that we keep traversing into this country, even after the MPESA Sokoni is done, to keep thanking our customers for making us proud and for making us reach 18 years today. You know, MPESA is about transforming lives. If you remember 18 years ago, how we used to send money, how we used to send money to our parents, it was just a very long way in terms of the way we used to do it. Today, MPESA has brought conveniency. We have agents all over the country. Businesses today are secure because they can use Lipa na MPESA to transact in their business. We have pay bills. And even today, from the comfort of your home, you can do all your utilities payment, may it be electricity, may it be your phone bills, may it be your water bills. So MPESA is about transforming lives, and that's why we are coming back to thank our customers and to celebrate 18 years of MPESA. Thank you.
Bila shaka ni sherehe za kusema kwamba asante kwa shughuli hizo za MPESA. Kumbuka msafara huu umewajumuisha watangazaji wa Radio Citizen na vituo vya kampuni ya Royal Media kwa jumla. Nitamualika mwanadada wa rege hapa, anajulikana kama Cutie kwa mashabiki wake, lakini kwa majina ya MPESA anajulikana kama Ann Njoroge. Tueleze tu mchango wa Radio Citizen kwenye msafara huu mzima.
Of course tumekuwa na Safaricom since tuanze, na of course Radio Citizen, tulikuwa na Inooro FM, leo tuko na Musyi FM, bado tunapiga msafara wa MPESA Sokoni na wateja wanaenda kusikia fiti, kwa sababu kama wewe ni mwanabiashara unaweza tumia pochi la biashara na pale unaweza pata Taasi Pochi Loan ili uweze kugrow na biashara yako. So kama wewe ni mwanaboda, mama mboga, unauza smokies, uko na hoteli yako na unapokea pesa pale kwenye pochi la biashara, make sure umepata Taasi Pochi Loan. Una dial *334#, unaweza kupata Taasi Pochi Loan, una grow biashara yako. So bado tunazidi, saizi tuko Isinya na leo tunamalizia na Kajiado. So Radio Citizen, radio number 1, tuko on pamoja na MPESA at 18, au sio? Noma tena sana. Asante.
Na bila shaka Radio Citizen ni redio ya mwananchi. Hatutatoka Isinya kama hatujaongea na mwananchi anayesikiliza Radio Citizen, mwananchi anayetumia MPESA na Safaricom kwa jumla. Katika kituo hiki cha bodaboda cha Isinya, tueleze majina na utueleze MPESA imekuathiri vipi?
Kwa majina naitwa Eric Ochieng. Mimi kwa upande wangu naweza sema upande wa MPESA imetusaidia sana tukiwa na wenzangu bodaboda, hasa upande wa pochi ya biashara. Tumewezesha kufanya vitu mingi kulingana na pochi ya biashara, ina separate upande wa pesa ya biashara na ile pesa yako.
Hata customer ile muda tumefanya nao kazi, hao vijana walikuwa wanaliwa na ribasiwa pesa, lakini hiyo mikakati tulifunga kabisa. Sasa tunasikia vizuri wakati wa Safaricom MPESA Sokoni wametuletea hapa Isinya, tunafurahi, asanteni sana. Hawa vijana siku hizi sioni wakilia lolote. Tunashukuru sana kwa hiyo wakurugenzi wetu.
Asante sana. Bila shaka Babu, msafara unaendelea kutoka hapa unadunda mji wa Kajiado kwa shamra shamra zaidi za kusherekea miaka 18 ya huduma za MPESA nchini. Kwa hivyo wakazi wa Kajiado mjini, mtarajie msafara huu ambao unakuja kwa kishindo. Babu.
Asante Steve Shitera kutoka Isinya, kaunti ya Kajiado. Turejee hapa Nairobi ambapo studioni napata fursa ya kupumua kidogo kabla ya kuendelea na taarifa zetu.